Alexander TV for professional update.
Nimetoka mbali baby, yote sababu yako, sababu yako. Tena naahidi utakuwa wangu, nami nitakuwa wako, wako wa peke yako. Waambie walosema ya kwamba sitokuona tena. Leo tuko true love never die. Penzi tam tam tunajida, na kama ni kufa nitakufanya uwe wangu milele, au kama ni kula nitakula dini sasa. Yale kwangu majeraha uloniumiza umerudi uniponye, walonitataila huyu hapa niko naye, huyu dada nampenda, ananipenda, tunapendana, mimi naye mpaka kiama. Huyu dada nampenda,
Ananipenda, tunapendana.
mimi naye mpaka kiama.
Yo,
Mimi namwita dada
my love,
asojua vipodozi wala ajichubuyo, yule wangu
kamekonda kamechaka,
mi mwenzako nanenepa, nalishwa manyama nyama, mi kwake siwezi dile, kama wa kipindi kile
alinitoa machozi huyu dada,
tena naahidi
utakuwa wangu nami takuwa wako, wako wa peke yako.
waambie walosema ya kwamba sitokuona tena.
Leo tuko true love never die.
Penzi tam tam tunapenda,
Ananipenda, tunapendana, mimi naye mpaka kiama.
huyu dada nampenda,
Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Alexander TV Online, karibu sana kwa siku ya leo. Huyo hapo anaitwa Sad Brown, kazi inaitwa Nampenda, moja kati ya kazi kali sana ambazo tumefungua nazo kwa siku ya leo kwenye televisheni yako pendwa Alexander TV Online. Yeah. Hao sio bana. Bonge moja la kazi. Yeah. Ebane, leo ni tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Karibu kwa mara nyingine tena, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi.
tena naahidi utakuwa wangu, nami nitakuwa wako, wako wa peke yako,
Yeah. Yes. Ebane, kama kawaida ni msimu wa Valentine Day. Tunaelekea msimu wa Valentine Day. Kama unavyojua ni vizuri kusikiliza zile ngoma ambazo zinakosha mwili, zile ambazo zinaleta mahaba fulani hivi, au sio bana? Yeah.
Takula dini
Unapokuwa kwenye mahusiano unatakiwa kukaa vizuri, huwa unakinai mahusiano ya mwenza wako, au sio bana?
walonitataila, huyu hapa niko naye, huyu
Yeah. Wapo watu wengi sana ambao wanaitanaga mataila. Utakuta wewe pale unapokuwa na mtu wako anakuona da, huyu jamaa vipi, ubwege nini, bwa kubwa wachukwa nini na nini, au sio bana? Ko huyu hapa uko naye, walikuona taila lakini leo uko naye, au sio bana? Yeah. Let's go. Kama kawizi hapa ni Alexander TV Online, professional interview wa Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi.
asojua vipodozi
Bana, moja kati ya mada ambazo tumekuletea kwa siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale nchini Marekani, na hasa ni ile clip ambayo mtu mbadi na muitaga Nanare ameweza kuiachia kwenye akaunti yake ya Instagram, ambayo amesema kwamba je, unaweza ukafanya hivi na mwenza wako au vipi? Msimu wa Valentine's Day, msimu wa wapendanao umeanza kibabe sana. Twenzetu babu.
Nami nitakuwa wako,
Ye, wako wa peke yako.
waambie walosema ya kwamba sitakuona tena.
Leo tuko true love never die.
Penzi tamtam tunajida, na kama ni kufa nitakufanya.
Yeah. Ebane, kama kawaida hapa ni Alexander TV Online, twende moja kwa moja kwenye topic ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Kitu cha kwanza ni kukumbusha tu kwamba tutaungana na mchungaji wa kanisa la Mennonite kutoka pale nchini Marekani katika jimbo la Ohio. Anafahamika kwa jina la Upendo Kiza Philip, na tutazungumzia swala la mahusiano msimu huu wa Valentine's Day. Kwa upande wa kanisa wanaonaje swala hilo, lakini pia kile ambacho Nanare ameweza kukifanya kwenye akaunti yake ya Instagram, je, kinaendana na misingi ya kikanisa au vipi? Hayo ni mambo ambayo tutakwenda kuyazungumzia kwa siku ya leo. Tutaungana naye, tutampigia simu na atatuambia mtazamo wake ukoje kuhusiana na swala hilo, au sio bana? Ha? Au sio? Sawa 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 sawa.
Tumetoka mbali,
Yeah. Tumetoka mbali kama nyuki na sali, au sio bana?
yote sababu yako, sababu yako.
E bana, mtazamaji, ni kushirikisha kutazama kile ambacho Nanare ameweza kukifanya, alafu baadaye nitakuja kumpigia simu mchungaji kutoka pale nchini Marekani atuambie mtazamo wake, kisha baadaye tutakuja kuona ni yapi maoni ya watu wengi kuhusiana na kile ambacho amekifanya kwenye akaunti yake ya Instagram. Alexander TV Online, subscribe, like, comment, share na marafiki zako, na kukumbusha kwamba pale nchini Tanzania, kambini Nyarugusu, kuna watu ambao wana watu wao. I mean, kuna watu ambao wanapendana na watu wao. Sasa Alexander TV imekuandalia bonge moja la tukio ambalo litaendana na sikukuu ya Valentine Day. Inamaanisha kwamba tukio hilo litakuwa tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2025, au sio? Kwa hiyo kama una mtu wako jiandae, mweke sawa, vaeni vizuri, pendezeni. Vaeni vizuri, pendezeni, zingatia muonekano. Siku ya Valentine Day imekaribia. Kwa weka tayari, tiketi ni bei nyanya. Wasiliana na uongozi wa Alexander TV pale kambini Nyarugusu ili uweze kupata tiketi yako bado mapema. Tutazame kile ambacho Nanare ameweza kukifanya, alafu baadaye tutakuja kukurudia, au sio bana?
Kamekonda kamechaka, ni mwenzako na nenepa.
Yeah. Twenzetu babu, twenzetu, tutazame kidogo, au sio? Tutazame kidogo.
Moyo wangu, moyo wangu unalilia penzi lako, na sitaki kupenda mwengine, nataka tu ni wewe kwako, naomba japo. Moyo wangu, moyo wangu unalilia penzi lako, na sitaki kupenda mwengine, nataka tu ni wewe kwako, naomba japo kidogo, nihurumie, nihurumie, nione huruma kidogo tu, nihurumie, nihurumie, nateseka mwenzako, nihurumie, nihurumie. Moyo wangu, moyo wangu unalilia penzi lako, na sitaki kupenda mwengine, nataka tu ni wewe kwako, naomba japo kidogo, nihurumie, nihurumie, nione huruma kidogo tu, nihurumie, nihurumie, nateseka mwenzako, nihurumie, nihurumie, naomba uni
Naam, au sio bana, au sio bana? Yeah, huyu hapo ni Nanare ameweza kuposti klipu hiyo hapo kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anaenjoy na mtu wake, na inasemekana kwamba Yule pale ni mke wake ambaye wako naye ndani. Kwao tunataka tujue hata kama ni mtu wako, je, ni vizuri kufanya kitu kama na hicho? Comment ni nyingi sana. Kuna watu ambao wameponda, lakini pia kuna watu ambao wamesapoti hilo swala. Ko tunataka tumshirikishe mchungaji kikanisa, inakuwaje unapiga mswaki na mtu wako alafu yani ni mahaba fulani hivi, baba Mere, kama baba Mere ni nini, kama nasikia vizuri hivi, twenzetu babu, hao sio? Hao sio? Kwa mimi nataka nifanye kitu kimoja, nataka nimshirikishe mchungaji ambaye anapatikana pale mchini Marekani, anayefahamika kwa jina la Upendo Kiza Philip. Na ni mchungaji wa kanisa la Mennonite, mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu kutoka pale mchini Marekani. Kwa nikitumia neno mchungaji labda linaweza likawa limeenda juu. Kwa hiyo tutamuuliza ana wadhifa gani. Nataka tumpigie hapa alafu tusikie anasemaje kuhusiana na hili swala. Hili swala, au sio bana? Tunataka tusikilize. Mchungaji unipokee jamani. Maana hapa itakuwa ni ghafla kwake, lakini tutaenda tu. Tutaenda tu, tutaenda tu. Tutaenda tu. Tumpigie kwanza.
Halo,
Imeita hii. Halo?
halo.
Abaza saizi mtumishi wa Mungu.
Salama, tunamshukuru Mungu. Jambo, naongea na nani?
Unaongea na Alexander wa Alexander TV kutoka hapa nchini Canada. Msamahani sana kwa kukuchukua muda wako.
Sijali, tuko pamoja.
Okay. Kuna swala fulani ambalo ningependelea labda kuuliza.
Aha,
Kuna kitu fulani ambacho kimeendelea. Kuna link fulani nimekutumia hapo, unaweza ukaiangalia kwenye Instagram, na ni kitu ambacho kimegusa watu wengi sana, na ni kuhusiana na msanii wa nyimbo za kizazi kipya anaitwa Nanare kutoka pale mchini Marekani. Yeye anapatikana katika jimbo la Texas. Kuna clip fulani ameweza kurekodi na mke wake
okay, ndio.
na ameweza kuiposti kwenye mitandao ya kijamii, imezua gumzo sana. Ningetaka kusikiliza mtazamo wako kama mchungaji, ili swala unalichukuliaje?
Ya,
Umeiona hiyo hapo ambayo nimekutumia?
ya, hebu nipe dakika 0 au dakika 1 niangalie angalie hapa nikicheki hapa kwenye mtandao. Okay, naiona hii, naiona. Naiona.
Unaweza ukaongeza sauti kidogo ili watazamaji wakusikilize vizuri.
Ya, naiona hii klipu ya huyo msanii Ndale akiwa na mkewe kwenye Instagram, naiona hiyo clip.
Aha. Okay. Sawa.
Ya, kwanza kabisa,
Mimi ningetaka kwanza niulize swali la kwanza.
aha,
Katika masuala ya Injili, namaanisha masuala ya kiimani,
ndio,
mtu kufanya kitu cha namna hiyo na mke wake, je, ni vizuri?
ndio. Ni vizuri sana na nitaka niongee hapo sababu nimekwenda kuona hii klipu na imenifurahisha sana.
Imekufurahisha?
Ndo tunataka mambo kama na haya. Lakini jambo la kuuliza kwanza, ulisema ni mke wake au ni mchumba wake?
Ni mke wake.
Okay, hebu kwanza nianze kutambulisha kwa majina kwa wale wasionifahamu, sababu nimeanza kuongea na sikujitambulisha kwa majina.
Ya, nilikuwa nimetambulisha kwamba Upendo Kiza Philip.
Okay,
Karibu kwanza labda kwa kutuambia zaidi.
mimi ni mtumishi wa Mungu. Ya, mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Upendo Kiza Philip. Nimeokoka na mpenda Mungu na anapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, siri ya Akron, na ni mwinjilisti wa kanisa la Mennonite hapa Akron, Ohio, Marekani. Okay. Kulingana na klipu hii ya Bwana Ndaro akiwa
Anaitwa Nanare. Nanare.
Nanare, oh, samahani, Nanare, na pitia pitia tu moja kwa moja ya vitendo ambavyo anafanya fanya na mkewe pale.
Yeah.
Kwa hiyo vizuri jina lake, lakini nimeona ulivyonitumia, nimekwenda kuiona hapo, huyo Nanare akiwa na mkewe, na ndio maana nimekwenda kuuliza kwanza, hii ni ndoa au labda uko kwenye uchumba?
Mm. Mm.
Na kama ni ndoa, ni jambo la heri, ni jambo nzuri sana ambalo wamekwenda kufanya, na ndio tunataka kwa wale wanandoa wanapofanya hivi, kwa kuonyesha umati kwamba tuko kweli kwenye ndoa, tumeoana.
Mm.
Ina maana mtu mwingine asije akaingilia hiyo ndoa, aweze kujua kwamba hii ndoa ishakuwa mwili mmoja. Na tunakwenda moja kwa moja kwenye maandiko matakatifu. Halo Alexander.
Bila shaka nakupata vizuri mtumishi wa Mungu.
Okay, yeah. Najua kwamba kwanza ni vyema kwanza kujua kwanza ndoa ni nini. Kuna watu wanashindwa kujua kama ndoa tunasema sema ndoa ni nini?
Mhm. Mm.
Ifahamike kwamba ndoa ni muungano kati ya mwanamke na mwanamume kuishi pamoja kama mume na mke muda wowote wa maisha yao.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
Hiyo hapo ndo ndoa. Narudilia tena, ndoa ni muungano kati ya mwanamke na mwanaume kuishi pamoja kama mume na mke muda wowote wa maisha yao.
Mm.
Unaona Alexander, hiyo hapo ndo ndoa.
Ndio, ndio.
Na nilivyokwenda kuona hapo, hao watu huyo mke na mme huyo, hao wawili, au huyo bwana nani tena,
Mm. Nanare.
Nanare, amefanya jambo la heri, amekwenda kuonesha ulimwengu kwamba sisi tuko katika muungano, tuko kitu kimoja, tumekuwa mwili mmoja na maisha yetu yatakuwa katika muda mrefu.
Mm. Mm.
Unaona bana, na ni vyema kujua kwamba wanaoana wawe wamekubaliana pasipo kulazimishana,
Ndio, ndio. Mm.
kila mmoja akubali madhaifu ya mwingine. Hiyo hapo ndio ndoa. Na tumekwenda kuona yale wanayokwenda kuyafanya, wamekwenda kuchukuliana madhaifu yamkini labda yule bwana Nane, ndio ulisema nani?
Nanare ndio.
Nanare, samahani kwa hilo jina, maana mimi siko sana shabiki wa mambo ya hivyo, lakini najua kwamba kwa wale wanandoa, halo,
Ndio, ndio.
kwa wale wanandoa wanajua kwamba ile ambayo nakwenda kuongea hapa ni jambo sahihi. Labda hilo jina tu limekwenda kunipotea potea, maana si mshabiki sana huyo Nanare, lakini nimekwenda kupigiwa simu. Kwa hiyo ni jambo la kujua kwamba nilikwenda kuona kwenye mitandao ya kijamii akiwa anamkosha mswaki mkewe na mkewe akiwa anamkosha mswaki mmewe.
Ndio, ndio. Mm.
Unaona, hilo ni jambo zuri sana, ni jambo la heri, sio vibaya, ni vizuri sana, maana wamekwenda kuchukuliana madhaifu wao kwa wao. Yamkini labda huyo Nanare labda na madhaifu ya kujiosha mwenyewe, amemwambia mkewe ambapo ni ubavu wake aweze kumsaidia. Ni jambo la heri bana, si jambo baya.
Lakini mtumishi wa Mungu, ingawa hilo swala nafikiri mtazamaji analiona hapa.
Ndio,
Swala la unaweka dawa kwenye mswaki alafu unamuosha, unajiosha, watu wengi wamecomment tofauti sana hapo.
ndio, ndio. Okay, acha nikwambie hivi, kijana Alexander, mtangazaji Alexander,
Ndio, ndio.
unajua ukiwa umeoa usihisi aibu kwa mme wako au kwa mke wako.
Mm.
Ukiwa umeoa au umeolewa usihisi aibu yoyote. Mimi naweza nikachukua kitu fulani sehemu, lakini nikaona kwamba niweze kuchukua hata nafasi kwa mke wangu naye anisaidie, au kwa mme wangu anisaidie.
Mm. Ndio, ndio.
Na tukiangalia maandiko matakatifu, maana nakwenda kibibilia mara nyingi sana.
Ndio, ndio.
Tukiangalia maandiko matakatifu tunakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 na mstari wa ngapi? Na mstari wa 18.
Mm.
Biblia inatuambia hivi, unanipata vizuri Alexander?
Nakufuata vizuri mtumishi.
Biblia inatuambia hivi, Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Unaona bwana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huyo hapo ni msaidizi wake
Aha.
ambaye amefanana naye na ni mwanamke huyo. Yamkini labda ndani labda ana madhaifu mojawapo labda ya kupiga mswaki, na hata kama pia ana uwezo wa kupiga mswaki, ana umuhimu, ana majukumu ya kuweza kumwambia mkewe amsaidie, amkoshe. Ndio ndoa ni upendo, ndoa ni upendo.
Mm. Ndio, ndio.
Unaona, anaonyesha kwamba hapo kunakuwa na upendo.
Ndio, ndio. Mm.
Lakini pia kijana mtangazaji, lakini pia ndoa ni ya mwanamke na mwanamume, nao wawili wako kwenye ndoa na ni ndoa ya kudumu maishani.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Unaona bana?
Ndio, ndio.
Hey, mpango na utaratibu wa Mungu kwa wanandoa umewekwa wazi. Unaona bana, katika kitabu cha Mwanzo 2:24, tusome Mwanzo 2:24.
Ndio, ndio.
Mwanzo 2:24 inasema hivi.
Ndio, ndio.
Samani kidogo mtumishi, samani kidogo mtangazaji, nakwenda kwenye maandiko matakatifu ili uweze kujua vizuri zaidi.
Ndio, ndio.
Au wanandoa wawili hao wamenifurahisha sana. Mambo wamekwenda kuyafanya ni mambo mazuri sana. Wamekwenda kuwa wazi bana.
Ndio, ndio.
Hawafichi mambo. Kuna wengine wanaficha mambo.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Wamejionyesha wazi. Kuna mambo ya siri na mambo sio ya siri. Hayo sio kwamba ni mambo ya siri, ni mambo ya kawaida tu.
Ah, hii ni siri bwana.
Unaona?
Hii yani mtumishi wanarekodi kabisa. Nimeona watu wengi sana wamecomment kama huyu hapa amesema kwamba huu uchafu siutaki tafadhali.
Hamna mambo
Labda serikali iingilie swala hili kati. Yaani ameona kwamba ni swala la uchafu.
wameona hapo kuna utupu wote hapo.
Kwamba ni uchafu ile,
Utupu wote hapo. Mbona ni jambo zuri tu. Hata mimi naweza nikamwambia mke wangu anyoshe mdomoni, naweza nikalifanya hilo hapo na nikaliposti, ni jambo la heri.
yani mnabadilishana miswaki kabisa, unamuosha na yeye anakuosha.
Inawezekana hilo, inaweza nikafanya hivyo.
Ah, mtumishi wa Mungu ukafanya hivyo.
Ndio maana nimekwenda kuuliza hivi, mtangazaji, nimekwenda kuuliza hivi, je, wewe kwenye ndoa, wakiwa kwenye uchumba, hayo hapo sio jambo nzuri. Maana unajua kwamba kuna utofauti wa uchumba na ndoa.
Ni mke wake, ni mke wake, wanaishi naye, ni mke wake.
Hiyo hapo ni ndoa. Hapo ni mke wake, sio mke mwingine, ni mke wake yeye. Na ndio nimesema kwamba nimesema tena katika kitabu cha Mwanzo 2:2, nimesema Mwanzo 2:24.
Wacha we. Mm.
Unaona?
Mm.
Ehe.
Ah.
Biblia inatuambia hivi.
Mm.
Tunakwenda kuona namna gani ndoa ilivyo pia hapo.
Mm.
Mwanzo 2:24 Biblia inatuambia hivi.
Mm.
Nisikilize mtangazaji.
Na kusikiliza vizuri mtumishi wa Mungu.
Hey, Biblia inasema hivi.
Mm.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo huyo mwanamke na huyo mwanamume wameshauacha wazazi, wamekuwa ni mwili mmoja.
Ah.
Wanaoyafanya hayo wanakwenda kuchukuliana madhaifu yao hao wawili, wamekuwa mwili mmoja bwana.
Mmoja.
Kwa hiyo kibaya ni kusema labda kuonyesha labda utupu wao labda wa ndani ndio vibaya hapo, maana hayo ni mambo ya kuficha, ni siri ya mke na mume, unaona, sio ya watu wengine.
Ah. Lakini pia hata kupiga mswaki, kwa nini wasipige tu taratibu kule?
Lakini kila mtu ni jambo sahihi ili watu wajue kwamba kweli hapa bana, hii ni ndoa yangu hii. Kuna vitendo fulani ambavyo unaweza ukavionyesha ili watu wa nje wajue kwamba hii ndoa kweli ina upendo, hii ndoa kweli ni ndoa ya mke na mume ambapo wameanza familia. Ndivyo kwenda kuambia kwamba ndoa ni muungano kati ya mwanamke na mwanamume kuishi pamoja kama mume na mke, unaona, kwa muda wowote wa maisha yao wamekuwa pamoja.
Mtumishi una support hiki kitu kabisa. Ah.
Halo mtangazaji.
Na kupata vizuri mtumishi wa Mungu.
Ya, kwa hiyo hilo jambo mimi nimekwenda kuona kwamba ni jambo tu la heri, ni jambo ambalo liko sawa. Hata mimi naweza nikamchukua mke wangu nikambeba kwenye mgongo na akanipiga picha, sio vibaya.
Lakini ili sio swala la kukemea hili, kwa sababu watu wengine watafanya hivi.
Lakini hamna. Sasa kuna mambo ya kukemea na mambo sio ya kukemea. Ni mambo ya kukemea kwa wale ambao hawajaoana.
Ah.
Wale ambao hawajaoana unaweza kukemea, hata mimi naye nakemea. Lakini kama mmeoana, mko kwenye ndoa, ni jambo la heri, jambo sipo sana hilo, mbona bana,
Mm. Ah.
jambo la heri kabisa. Mimi hapo kabisa, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka na mpenda Kristo, ni jambo la heri.
Yaani wanarekodi kabisa, wanaposti.
Kwanza kwamba wameoana au hawajaoana. Lakini kuona hii klipu ya huyo Nanare, nimeona hapa kwamba ni vizuri tu kama wameona ni vizuri, maana Anakuwa akimswaki mkewe na mkewe akimswaki mmewe, ni vizuri, sio vibaya.
Wameoana.
Wamechukuliana madhaifu, hata kama Nanare labda ana huyo uwezo wa kupiga mswaki mwenyewe, hata kama ana uwezo wa kupiga mswaki mwenyewe, lakini akimwambia mkewe amuoshe, kuna tatizo gani?
Kwa nini wanarekodi sasa mpaka waonyeshe watu hadharani?
Si wanaonesha ulimwengu kwamba wako kwenye ndoa?
Si ni siri, watu wanajua wako kwenye ndoa, ni siri sasa.
Ndio maana kuambia kwamba kuna mambo ya siri na mambo sio ya siri. Mambo ya siri ni yale ambayo labda amemuosha mwili mzima, ameweka hadharani. Unajua, acha nikwambie hili hapa. Ehe. Unajua kuna mambo fulani ambayo unaweza ukayafanya watu wa nje wakasema kwamba hili hapa ni jambo mbaya, na kuna mambo mengine unaweza ukayafanya watu wakasema kwamba hili hapa ni jambo nzuri.
Ndio.
Kama hilo jambo kwa sisi wa Kristo, hilo jambo hapo ni nzuri, lakini mbaya kama hawajaoana, kama hawajaoana inawa huko katika uchumba, maana hawajakuwa mwili mmoja, hawajatoana mahali, familia haijakaa pamoja, familia haijaziana.
Ni nzuri kabisa.
Hapo hapo hivyo, huyo hapo ni ubakaji, ni mambo mabaya maovu ya kumchukiza Mungu.
Ndio, ndio.
Lakini kama wamefanya hivyo na wameoana, sio vibaya, wanaonesha ulimwengu. Hata watoto wanapoona vile kipindi wanaoana, watakuwa wanasema kwamba baba na mama walikuwa wanapendana kweli kweli. Unaona ba, walikuwa wanapendana kweli kweli, baba na mama walikuwa wanapendana kweli kweli, maana walikuwa hawaachani. Kama nilivyokuambia awali ya kwamba muda wowote wa maisha yao wanakuwa wapi? Wanakuwa pamoja. Hey.
Ko ni swala la kusapoti.
Kuna swali lingine mtangazaji?
Ndio, nilitaka kujua pia kwa sababu ni msimu wa Valentine Day, msimu wa wapendanao.
Aha. Ndio.
Katika masuala ya kiimani, sikukuu hii hapa ya Valentine Day waga mnaichukuliaje?
Okay, unajua kuna mambo mengine ambayo watu wanachukulia kama sio poa. Acha niseme hili. Kuna kipindi, na ndio maana kuna mtumishi wa Mungu ambaye tulikuwa naye hapa anaitwa Dr. Steven Kiamba kutoka South Africa.
Ndio. Ndio.
Alikuja pia kufundisha kwa ajili ya ndoa. Kuna wakati wa kutoka na mke wako na mume wako, mnatoka mnafurahia maisha. Sio tu kila siku kama mlikuwa mnaikaa tu nyumbani, mnakula tu kila siku ni ndagaa au mnakula kapuku au mnakula nyama nyama nyama. Na wakati hata mnatoka hapa mnaenda hata nje, hata kwenye restaurant huko mnajirusha huko, mnatumia vitu vya nje.
Ni vizuri.
Alikwambia hivyo kwa sababu mnafurahia pia, mnafurahia, mnaonyesha pia hali ya upendo. Kwa hiyo Valentine Day ni siku ya wapendanao. Unaonyesha kwamba hii kweli tumependana, tunaonyeshana.
Mchungaji, labda nijue kidogo mchungaji, na wewe una support swala la mtu kutoka na mtu wake?
Nina support hilo hapo, nina support kwa sababu wewe si ni mke wako bana, ni mke wako unatoka naye, ni kuna ubaya gani? Kutoka na mke wa mtu mwingine ndio vibaya, lakini ni mke wako. Hata mke wako ukimwambia bwana, mke wangu leo nafikiri kwamba tumesheka sana ndani ya nyumba muda mrefu, tuko ndani ya nyumba, leo tutoke kwanza hapa tufurahie kwanza maisha, twende hata kwenye restaurant. Unaona, hata tu siku moja tu namwambia mke wangu twende kwanza nikununulie hata nguo sehemu fulani, nimekuandalia nguo ya Valentine Day. Yaani siku yetu ya wapendanao ndio hii ya leo. Kwa hiyo kipindi nililetea mke wangu zawadi, nilimwambia mke wangu chukua zawadi hii. Nikawa nimemwandikia pale kwamba I love you baby, I love you.
Yeah.
It's your Valentine Day, I love you baby. Unaona? Nikawa nimemwandikia hapa na ndani nikamwekea kiji zawadi siku moja, lakini nilifanya hivi.
Yeah.
Na huwa anafanya mara kwa mara, lakini sio kwamba kuna wakati mtu huwa anakosa bana. Na mke pia anaelewa kwamba wakati amekosa.
Sio zambi hiyo, sio zambi.
Halo?
Halo, sio zambi.
Sio dhambi, sio dhambi. Dhambi ni kutoka na mtu wa watu, ndio dhambi. Maana umekeuka maagano ya Mungu. Ndoa ni ya mke na mme.
Na ndio maana pia hata huyu rais wa Marekani, hata niliongelea hii hapa, anaitwa Donald J. Trump, huyu rais mteule 47, anasema kwamba ndoa ni ya mke na mume, two gender, two gender,
Ndio, ndio. Kwa ndoa jinsia moja hataki.
female and the male, female and the male. Basi hakuna ndoa ya jinsia moja, haipo. Ni jinsia hii mbili tu, mwanamke na mwanaume. Na amekwenda kusaini huyo mkataba alivyoapishwa hiyo tarehe 20, akawa amekwenda kusema kwamba inasema Marekani ni Marekani inayojua ndoa hii, ndoa ya mke na mume tu basi. Unaona? Ehe.
Yeah.
Na tusifanye vitu vya kuigaiga kwamba sijui wanaiga wazungu. Sio kwamba tunaiga wazungu, lakini ukiwa umeoa, ukiwa umeolewa, kuna wakati unatoka na mke wako, kuna wakati unatoka na mume wako. Sio kila siku unaikaa tu ndani ya nyumba, ndani ya nyumba mtokake.
Oh, oh.
Hapana, sio vizuri.
Oh, yeah.
Kweli waga unasemwa unatoka kwanza. Kibaya ni kutoka na mke wa mwenzio, ndiyo vibaya. Hata Mungu anakasirika, maana umekwenda kinyume na maadili ya Mungu.
Oh, oh.
Tuko pamoja mtangazaji?
Sawa sawa. Mimi nimeshukuru sana kwa muda wako ambao tumeuchukua kwa siku ya leo. Nimeshukuru sana kwa mchango wako ambao umechangia kwenye hili swala.
Okay, na mimi nikuulize swali kidogo mtangazaji.
Ndio, ndio.
Samahani lakini kukuuliza hili swali.
Ndio, ndio.
Hivi wewe ina maana ikiwa umeoa utakubali kumpiga mke wako mswaki?
Kwa sababu mtumishi umesema, basi mimi nitafanya hivyo. Kwa sababu tunafuata kile ambacho watumishi wa Mungu wanatuambia.
Aha. Ya, lifanye hilo. Kubali kumpiga mke wako mswaki.
Yaani ukimaliza kumpiga mswaki ule ule mswaki tena unajipigia mwenyewe.
Kubali mke wako wewe mswaki, kubali mswaki. Eh?
Yaani ukimaliza kumpiga mswaki yule ule mswaki tena unaupiga mwenyewe.
Hamna tatizo, si mko kwenye mapenzi, mko kwenye ndoa, mnafurahia ndoa.
Yeah.
Hapo mnafurahia ndoa, mnafurahia ndoa. Sasa unajua watu wanaona labda ni mambo labda ya mambo labda ambayo labda hayafanyikaji. Hapana. Kuna mambo ambayo unaweza ukayaonyesha, mambo hauwezi ukayaonyesha. Sio kila kitu nitakuonyesha. Kuna mambo yale ya siri, yale ya siri ya ndani ya kwa ndani yale. Angeonyesha yale hata mimi nani singelikubaliana nayo. Maana kuna mambo mengine ni ya siri.
Yeah.
Na kuna mambo ambayo unaweza ukayatoa hadharani ili watu wajue kwamba kweli hii ni ndoa.
Sawa sawa. Mimi nimeshukuru sana kwa muda wako mtumishi.
Sasa hivi tuseme wewe ukiwa umeoa hauwezi kupiga busu mke wako kwenye umati wa watu bwana.
Lakini kumkisi mke wako ni kitu cha kawaida mtumishi. Ni kitu cha kawaida, lakini mswaki
Huwezi kufanya hivyo.
ni yani ni zaidi.
Moja hayo ni mamoja. Ni kama vile umembusu, ni kama vile umembusu, ni kama vile umembusu mke wako.
Wasemaga mahaba ndindindi hayo. Mtumishi una support mahaba.
Bwana mimi lakini mimi nimeoa. Mimi kwa upande wangu naweza nikafanya hivyo kwa mke wangu, nikampiga mswaki na yeye akanipiga mswaki, lakini pia nikambusu na yeye akanibusu. Ni jambo tu, ni jambo la ndio maana nimesema hivi, kuna mambo mamoja ni ya kuonesha kwenye public na mengine sio kwenye public. Mambo kama na hayo, hivi ni vitu vidogo vidogo bila kuonyesha, maana waone kama kweli tunapendana.
Yaani muwaonyeshe wambea.
Kwa sababu kuna watu watakuja kuchukua mke wako bwana wakisirisiri wewe, lakini unapoona hivyo hapo hapa kuna ndoa hapa, hawa wanapendana. Ndio hivyo bwana.
Yeah. Sawa sawa kabisa. Nimeshukuru sana kwa muda wako mtumishi wangu.
Ya, lakini pia nitaka niwatie ujumbe.
Ndio, ndio.
Nitaka niseme kwamba unajua tumeanza mwaka mpya.
Ndio.
Na mwaka mpya na mambo mapya. Sio mwaka wa kupigapiga wake zenu, kuwapiga na maana unakuta mke unakuwa unamnunia mke wako unamnunia, hutaki tena akushauri. Hapana. Wanasema kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu.
Ndio.
Endelea kumlea mke wako, endelea kumpetapeta mke wako.
Mpe mahaba kweli kweli.
Unaona? Mke wako akilia kitu fulani, kama una uwezo fanya.
Yeah.
Sio mke wako aanze kwenda kuomba sehemu nyingine kwa watu wengine huko anaomba.
anaombaomba huko, na wewe ambaye ni mme wake utakuwa una pesa ndani ya nyumba, lakini ukakataa kutoa hizo fedha ili tu mke wako tu anunenune tu, sio vizuri.
Mm. Yeah.
Utafanya mke wako atoke nje. Kwa wale wanandoa, utafanya mke wako atoke nje, atakwenda nje ya ndoa yako, maana wewe haukumtekea vizuri mke wako.
Mm-hmm.
Kwa hiyo huyo hapa ni ujumbe wangu, na ningewashauri pia wafuatilie mafundisho ya wanandoa, ambapo mtumishi wa Mungu Ibrahim Steven Kyamba, wakiandika pale tu Ibrahim Steven Kyamba ana mafundisho mazuri sana ya ndoa, watapata mengine zaidi.
Mm.
Asante sana
Oh yeah. Shukrani sana, shukrani sana mtumishi wa Mungu.
nashukuru sana.
Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Alexander TV Online, hapa ni Alexander TV. Mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Na umetoka kumsikiliza mtumishi wa Mungu anayefahamika kwa jina la Upendo Kiza Philip. Anatokea pale nchini Marekani katika jimbo la Ohio, na alikwambia kwamba ni mwinjilisti kutokea kwenye kanisa la Mennonite kama sijakosea.
Ooh, ooh, ni Sadi tena.
Hustle Music.
Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Alexander TV Online, hapa ni Alexander TV kama kawa, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Umetoka kusikiliza mtumishi wa Mungu anayefahamika kwa jina la Upendo Kiza Philip kutoka pale nchini Marekani, na anakuambia kwamba kile ambacho Nanare amekifanya hakuna ubaya wowote. Kwa tunakukaribisha wewe mtazamaji wa Alexander TV uweze kutujuza hapo chini kwenye comment, unaonaje lile swala ha? Je, ni vizuri kufanya vile alivyovifanya au vipi? Je, kile ambacho mtumishi amekizungumza kiko vizuri? Na kukumbusha tu kwamba ni moja kati ya watu pia ambao wanafanya vizuri kupitia maswala ya uinjilisti pale nchini Marekani, anafahamika kwa jina la Upendo Kiza Philip. Karibu, hii hapa ni Alexander TV kwa mara nyingine tena, na kukumbusha kwamba unaweza ukasubscribe, ukalike, ukacomment, lakini pia ukashare taarifa zetu kwa watu wengine, au sio bana?
Ananipenda, tunapendana, mimi naye mpaka kiama.
Ebane, kama kawaida, kwa mara nyingine tena niseme asante sana kwa sababu ulikuwa pamoja nasi kuanzia muda fulani mpaka muda huu hapa.
My love,
Niseme asante sana kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yako ya Alexander TV Online.
yule ex wangu
Lakini pia niseme asante kwako wewe ambaye unatupata kupitia maeneo fulani ya pale nchini Marekani, Ohio, Kentucky, Lexington, Kentucky, Bowling Green, lakini pia wanetu wa pale Florida, bila kuwasahau wanetu wa Texas, au sio bana?
dada, tena naahidi utakuwa wangu, nami nitakuwa wako,
Yeah. Yeah. Huyo hapo ni Sad Brown anakuambia kwamba nampenda, nampenda.
ya kwamba sitokuona tena.
Leo tuko true love never die.
Penzi tamtam tunajida
Yeah.
wako wako peke yako, mwambie walosema ya kwamba sitokuona tena. Leo tuko true love never die. Penzi tamtam tunajida, na kama ni kufa nitakufanya uwe wangu milele, au kama ni kula nitakula dini sasa. Yala kwangu majeraha uloniumiza umerudi uniponye, walonitataira huyu hapa niko naye, huyu dada nampenda,
Ananipenda, tunapendana, mimi naye mpaka kiama.
huyu dada
Nampenda. Yeah.
ananipenda, tunapendana, mimi naye mpaka kiama.
Ebane, msimu wa Valentine Day umeanza namna hiyo. Unaweza ukatembelea ofisi za Alexander TV Online ukapata kadi yako ya kusherekea na mwenza wako sikukuu ya Valentine Day ambayo itakuwa Tarehe 14 mwezi wa pili mwaka wa 2025, au sio bana?
Yule ex wangu kamekonda kamechaka, kuna nenepa nalishwa manyamanyama,
Yeah. Mwenzako na nenepa nalishwa manyamanyama kutoka kwake Sad Brown na Mpenda katika EP yake inayofahamika kwa jina la All in One.
huyu dada tena naahidi
Yeah. Utakuwa wangu nami nitakuwa wako, wako wa peke yako.
wambie walosema
Wambea walosema kwamba hatutokuwa pamoja leo wako wapi? True love never die.
tunajida na kama ni.
Sawa, ebane, sina la ziada katika kuzungumza na wewe katika yale ambayo tumeyazungumza kwa siku ya leo, na kukumbusha tu kwamba unao nafasi ya kudrop comment yako. Professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi.
Alexander TV for professional update.